Na wewe ni mjasiriamali, mimi nakuita total wewe ni mjasiriamali. Unaelewana? So vitu ambavyo mimi nilijifunza kupitia wale wajasiriamali, inatakiwa wewe pia uvipate. Pengine ni kwamba hujavipata au pia hujapata hizo, kwa mfano zile, sidhani kama umewahi kuhudhuria hizi kongamano mbalimbali za wajasiriamali. Bado. Yeah, sawa. Okay, fine. Ni sawa, tunaanzia hapo hapo. Kwa hiyo through zile kongamano kuna vitu vingi sana ambavyo wajasiriamali wanatoa elimu. Wajasiriamali wanapataga vitu mbalimbali vingi sana. Kwanza ni hiyo connection ya mtu na mtu. Huyu ana business yake fulani na huyu ana business yake fulani. Lakini mimi pia kuna kitu ambacho nafanya najifunza pale. Unaelewa? Kwa sasa through hichi platform kidogo ambacho leo tunaweza kukaa, nafikiri kuna jambo la msingi ambalo umelipata. Na nikutie moyo, nikutie nguvu. Kuanzia sasa hivi tukitoka hapa, hebu anza kufikiria worldwide. Anza kufikiria mbali zaidi. Sawa? Hao wakina nani, wakina ndugu zetu walioshatajika mapema, wakina Mo, sio wakina Bakhresa, sio nani, wote walianza hivi hivi. Huo sio utani. Hakuzaliwa tu kwamba pap, sawa, wenyewe wamekuja kuwa wasimamizi, lakini pale nyuma aliyoanzisha kile kitu alikuwa kama huyu. Ndio, alikuwa na kitu kidogo akabuni. Sasa hivi tunavyozoea vitu vyake vingi, kila unapokanyaga unakanyaga vitu vyake. Nimekula nazi cha kwake, si nimekula ice cream ya kwake, si nimefanya kitu gani cha kwake. Unaelewa? Lakini yote na yote alianza kama nimeongea makusudi nikiwakilisha wewe na mtu wa Mbeya, lakini pamoja na dada Arusha na dada wa Mbeya. Samahani, majina yenu sijakariri, mniwe radhi.